Kwingineko, ndoa za mapema kwa wasichana na matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana katika kaunti ya Tana River zimeripotiwa kupungua baada ya vijana hao kunufaika na mpango wa serikali wa ajira mtandaoni. Vijana hao wameeleza kuwa mpango huo umetambuliwa kama nguzo muhimu katika kushughulikia swala la ukosefu wa ajira kwa vijana na kuwapa vijana fursa ya kupata mapato. Aidha, vijana waliofaidika na ajira ya mtandaoni wamesema kuwa imewapa nguvu katika biashara na ujuzi kwa kuwapatia fursa ya kufanya utafiti wa kibiashara mtandaoni.
I have a cyber of which I have 3 desktop computer. I'm using the same platform now to train other youths within my wards on the same, that is on the digital market and transcription. And that's how I got to learn about, that is what Ajira Digital has impacted me financially, economically. I've also managed to empower other youths.
Kama community yetu tuko na shida ya early marriage kwa wasichana, so mimi ilinisaidia kuepukana na hayo. Pia nilisaidia hao youth kwa advice kwamba kuna Ajira Digital Market bila malipo yoyote, bila kulipishwa, na inasaidia na iko na malipo.
Maskini Tana River uko juu sana, lakini through ajira tunaona kwamba ni njia moja ya kuweza kujikwamua katika lindi hili la umaskini, kwa sababu vijana wengi wakiweza kujiunga kuweza kufanya haya mafunzo, wapate ujuzi, waweze kujua ni wapi wanaweza pata hizi kazi, basi itakuwa ni njia moja kubwa sana ya kuweza kujipatia kipato na kutokana na janga la umaskini.
Hapo wakija ni free, wanafunzwa. Hata wafanyakazi serikali wengine pia ambao wako kidogo mambo ya online hawawezi, wameweza kujitika na wakaweza kujisaidia katika hali yao ya kikazi.
Imenisaidia pakubwa, hasa kwa familia yangu na kwa jamii, cause kipato kenye ninapata kinainua maisha kama familia.
Na mtazamaji, taarifa